Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi.
الحمد أهل ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumaliza mlango wa 9 katika darsa iliyopita, ambao mlango huo ulikuwa ukizungumzia juu ya babu tafkiri fi adhimi makhluqati llahi ta'ala wa fana'i dunya wa ahwali al-akhirah wa sairi umurihima wa takhsiri an-nafsi wa tahdhibiha wa hamliha ala al-istiqama. Hiyo ilikuwa ni darsa katika mlango uliopita ambayo tulimaliza wiki iliyopita, na insha Allah leo tutaingia katika sehemu ya 10 ya kitabu Riyadhus Salihin, ambayo sehemu hii babul mubadarati ila alkhairati, ni mlango utakaotaja juu ya kuwahi mapema, yani kukimbilia mambo ya kheri, wa hathu man tawajjaha, na vile vile kumhimiza yule mtu ambaye tawajjaha alkhairi ala aliqbali, ameelekea kwenye kheri, ahimizwe juu ya kuielekea kheri hiyo, alaihi biljiddi, kwa jitihada kubwa afanye, min ghairi taraddudin, pasina na kusangaa sangaa au pasina na kutaraddadi, yani mara amefanya, mara ameacha, mara amekwenda, mara amerudi. Huu ndio mlango ambao tutaanza kuishi nao katika darasa ya leo insha Allah. Babul mubadarati ila alkhairat, mlango utakaotusimulia juu ya kukimbilia mambo mema haraka haraka kabla mtu hajafikwa na saa ya kuondoka duniani, au kabla mtu hajafikwa na maradhi ambayo yatamfanya ashindwe kuyakabili mambo mema, au kabla mtu hajafikwa na lolote ambalo litamfanya yeye asifanye mema yale. Wema unataka ukimbiliwe haraka haraka bila ya ajizi. Wema na uovu uache mara moja, kwa sababu kusema kwamba nitafanya kesho, kusema kwamba mpaka nikifikia umri fulani, hayo ni mambo ya kishetani, huenda mtu asiyafanye. Kwa hivyo mlango huu utatusimulia juu ya habari ya kukimbilia katika mambo mema, wa hathu man tawajjaha alkhair, na kumhimiza yule aliyeelekea kwenye kheri, ala aliqbali alayhi, juu ya kuikabili kheri ile, juu ya kuielekea kheri ile, biljiddi min ghairi taraddudin, aifanye kwa bidii bila ya kusita sita. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fastabiqul khairat, Basi shindaneni katika mambo mema, kila mmoja ampite mwenziwe. Yani kimbilieni mambo mema, msikae nyuma nyuma, msifanye ajizi, msifanye kulegea legea katika mambo mema. Mambo mema yanataka yakimbiliwe. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoamrisha kwenye Qur'an. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya nyingine, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na yakimbilieni haraka haraka mambo ambayo yatakufanyeni mpate msamaha kwa Mola wenu. Fanya haraka haraka kulikimbilia jambo ambalo litakufanya usamehewe maovu yako uliyofanya, makosa yako mengi uliyotenda. Na hakuna hata mmoja katika binadamu aliyetakasika ambaye hana makosa, ili mradi kila binadamu ana chungu ya maovu, ila kuna kuzidiana tu. Wengine wana mengi zaidi, na wengine wana jambo kidogo, na wengine wana kidogo kidogo tu. Kuna wengine yajitanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam, wanajiepusha na mijidhambi mikubwa mikubwa yote na machafu yote ya zinaa, isipokuwa mambo ya kutokezea hayana budi, ambayo hayakuyapanga kabisa kwenye nyoyo zao. Wameshtukia, wanatumbukia tu madogo madogo tu. Basi kwa wale wanaojiepusha na mijidhambi mikubwa ikatokezea kufanya madogo madogo tu, inna rabbaka wasi'ul maghfira, hakika Mola wako ni mwenye wasaa mkubwa wa msamaha katika watu kama hao, kwa sababu huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ard, yeye anakujueni nyinyi tokea alipokuanzisheni katika ardhi. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, na hata nyinyi mlipokuwa ni mimba katika matumbo ya mama zenu. Fala tuzakku anfusakum, basi msizitakase nafsi zenu, hakuna aliyetakasika. Kullu ibni adama khata'un, wanadamu wote ni watenda makosa. Wa khairul khata'ina tawwabun, lakini wazuri katika wanaokosea ni wale wanaotanabahi na mapema wakarejea haraka haraka kwa Mwenyezi Mungu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na yakimbilieni mambo ambayo yatakufanyeni nyinyi mpate msamaha kwa Mola wenu. Wa jannatin, na vile vile baada ya kusamehewa mrithishwe pepo, pepo ambayo ardhuha samawati wal ardu, mapana yake ni kama eneo la mbingu na ardhi. Na hii kusema ardhuha samawati wal ardu ay ka'ardi samawati wal ardi, wa hadha ala at-tamthil wat-taqrib la ala al-haqiqa. Na kauli hii ni kauli ya kupiga mfano na kukurubisha akili ya mwanadamu afahamu kwamba Mwenyezi Mungu ameandaa malipo makubwa sana kwa waja wake huko akhira, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa mkubwa sana. Pale anapopiga mfano wa mbingu na ardhi ni upana, na ikawa mbingu haijulikani wapi imeanzia na wapi imemalizikia, tena ni samaa dunia, basi inatosha Mwenyezi Mungu kwamba ana wasaa mkubwa sana. Ikutoshe kauli yake Mwenyezi Mungu pale aliposema wasamaa banainaha biaidin, na mbingu tumezijenga sisi kwa kudura kubwa sana, mkono ambao ni kudura ya Mwenyezi Mungu kubwa sana hiyo. Wa inna lamusiun, na sisi ni wenye wasaa mkubwa sana uliokuwa wingi kwenye akili ya binadamu, mkubwa mno. Mbingu ya dunia utaona upeo wa macho kuna rangi iliyofanya ya buluu ukitizama angani, rangi ya buluu ile kama utakaa baharini utaona mwisho wake imeingia ndani ya maji, na ukikaa nchi kavu utaona kama kwamba mwisho wake imekamatana na ardhi kwa upeo wa macho. Huo unaitwa ni ra'ya al-aini, huoni wa jicho tu. Lakini kama utasafiri kwenda mbele ili ujue ni pahala gani rangi ile ya buluu imeingia chini, utamaliza masafa yote na utamaliza petroli yote na utamaliza juhudi yote, utofika popote, ila kadiri unapokwenda kutizama unaona vile vile imeingia chini. Na ukitizama upande wa juu, Mwenyezi Mungu namna alivyoziinua mbingu juu, Safiri kwa chombo chenye spidi yoyote inayojulikana duniani, kadiri utakavyokwenda juu, ukitupa macho utajiona kama kwamba hujaondoka katika ardhi bado. Wasaa uko vile vile. Inatosha kwamba Mwenyezi Mungu ana wasaa mkubwa sana, ikiwa hayo ni masafa ya samaa dunia, na hizo mbingu Mwenyezi Mungu anataja alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, yeye ni yule ambaye ameumba mbingu saba kwa tabaka, daraja baada ya daraja. Hayo kwa hakika ni maneno ambayo yanaonyesha ni juu ya kupiga mfano na kuzikurubisha akili za wanadamu kwa kiasi cha kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa mkubwa, lakini la ala alhakika, sio hakika kwamba pepo ukubwa wake au upana wake ni kama mbingu na ardhi. Mambo yaliyoko peponi ni mambo ya kiajabu. Fiha ma la ainun ra'at, yaliyoonekana duniani hayajulikani mwanzo wake yameanzia wapi wala mwisho wake yamalizikia wapi. Sikwambii yale yasiyoonekana. Mtume anasema huko hatuwezi kuzungumza zaidi, kauli ya mkato, fiha ma la ainun ra'at, kuna mambo ambayo hakuna jicho lililowahi kushuhudia, wala udhunun sami'at, wala sikio ambalo limewahi kusikia habari za huko kwa ukamilifu, wala khatara ala qalbi bashar, wala haikuwahi kupita katika moyo wa binadamu akapata angalau mawazo hali ikoje. Kwa hivyo kauli hii ni kauli ya kuzikurubisha akili za wanadamu kiasi cha kwamba watambue Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa mkubwa. Uiddat lilmuttaqin, upana wa pepo huo kama mbingu na ardhi, zimeandaliwa pepo hizo kwa ajili ya wamchao Mwenyezi Mungu. Hizo ni aya mbili alizofungulia Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu mlango huu, babul mubadaratu ila alkhairat, mlango wa kukimbilia mambo mema. Na sasa tunaingia katika upande wa hadithi. Wa amma al-ahadith, ama kwa upande wa hadithi, fal awwalu, hadithi ya mwanzo, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ni kutokana na sahaba Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amuiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema. Mwenyezi Mungu tumeshamuona amesema fastabiqul khairat, na katika aya nyingine wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, shindaneni mkimbilie mambo mema na daima myakimbilie mambo yatakayokufanyeni nyinyi mpate msamaha kwa Mola wenu. Na Mtume naye vile vile anaeleza ili kuzidi kutilia mkazo aya za Qur'ani hizo. Abi Huraira anasema kwamba Mtume kasema badiru bil a'mali as-salihah, kimbilieni Waislamu kufanya mambo mema. Kimbilieni jambo jema, usilifanye kwa uzembe uzembe na uvivu uvivu. Swala ikishafika wakati wake, kimbilia kuimaliza mapema. Usiseme kwamba tusali halafu tusali halafu. Na kama unayo dasturi ya nyuradi za kufunga sunna, basi kimbilia mapema. Na kama una vijipesa ambavyo umekusudia kutoa sadaka kusaidia dini ya Mwenyezi Mungu au kuwasaidia wanyonge wanyonge wasiokuwa na uwezo, basi fanya mapema kabla shetani hajakuzaini akakubadilisha mawazo, au kabla pesa zile hazijatokezewa na balaa jingine ikawa hukuwahi kufanya wema ule. Mtume anasema badiru bil a'mali salihah, fanyeni haraka haraka kukimbilia vitendo vyema, kwa sababu fasatakunu fitanun, kutakuja kutokezea mitihani, kutakuja kutokezea mabalaa, kutakuja kutokezea adhabu. Aliposema badiru bil a'mali, yani ibtadiru wasari'u ilaiha, fanyeni haraka kuwahi na kukimbilia mambo hayo, kabla dhuhuri al-awaiki, kabla ya kutokezea maafa. Na aliposema satakunu fitanun, zitakuja kutokezea fitna. Alfitanu jamu fitna, Neno fitanun ni wingi wa fitna, ikiwa moja inakuwa fitna na zikiwa nyingi inakuwa fitanun. Walaha fi lughati iddatu maani, na hili neno fitna au wingi wake fitanun katika lugha ina maana nyingi. Minha al-imtihanu, katika maana hizo mojawapo ni mtihani, ina maana kwamba kutatokezea mitihani. Wal-ikhtibar, na majaribio. Wal-adhab, na pia maana ya fitna ni adhabu vile vile. Katika Qur'ani utakuta baadhi ya aya fitna imekuja kwa maana ya adhabu. Wal-maqsudu biha huna, na makusudio ya hapa badiru bil a'mali salihah fasatakunu fitanun, makusudio ya hapa mawani'un wa dhunubun, utakuja kutokezea mambo mbalimbali na madhambi mbalimbali, wa mihanun, na majaribio mbalimbali, wa masaibun, na misiba mbalimbali, shadidatun, iliyokuwa na nguvu misiba hiyo, mudhlimatun, iliyojaa kiza, tahulu baina almar'i wa amali alkhairi, misiba ambayo, misukosuko ambayo, mitihani ambayo, majaribio ambayo, adhabu ambazo zitaingilia kati kuzuilia baina almar'i wa amali alkhairi, kati ya mtu na kufanya jambo jema. Kwa hivyo kabla ya kutokezea hayo, kimbilia wema uwe umeshaufanya, yakitokezea ushafanya. Badiru bil a'mali as-saliha fasatakunu fitanun, kwani kutakuja tokezea mitihani mbalimbali. Kaqita'i al-laili al-mudhlim, kama kipande cha usiku wa kiza. Mitihani yenyewe ilivyokuwa na nguvu, mabalaa yenyewe yalivyokuwa mazito, utadhani kipande cha usiku wa kiza ambapo mtu hawezi kuona mbele mpaka awe na mwenge, mpaka awe na tochi, mpaka awe na taa, hawezi kabisa kwenda hivi hivi. Yale mabalaa yanapokuja yanamzibia mtu mbele na kuwa haoni, giza. Na kwa hivyo upande wa kheri inakuwa unazibwa, haoni kheri yoyote, anakuwa anajali ule mtihani uliotokezea. Fikra zake zote sasa ni kuondosha mtihani ule, na hakuna tena fikra ya kumtii Mwenyezi Mungu, fikra ya kufanya mema. Sasa fikra iliyopo ni kuondosha balaa lile. Moto unaunguza, fikra zote ziko namna gani tutauzima moto huu. Maradhi yamemwandama wanadamu, fikra zote pale ziko katika vipi tutaweza kumuondoshea mgonjwa wetu maradhi yake, tumpate daktari gani sasa, tusafiri kwenda wapi sasa. Fikra pale haziji tena katika kufanya mambo mema, inakuja fikra zimetuama katika jambo lilotokezea la msiba. Mtume anasema badiru bil a'mali salihah, kimbilieni kufanya mambo mema, fasatakunu fitanu, kwani kutakuja tokezea adhabu, kutatokezea maafa, kutatokezea mitihani mbalimbali. Kaqitai laili almuzlim, kama kipande cha usiku wa giza. Fitna hizo zitakapokuja, yusbihu rajulu mu'mina, ataamka mtu asubuhi hali ya kuwa yeye ni mu'min, ana imani nzuri sana kwenye moyo wake, lakini wayumsi kafira, jioni yake ikifika yeye kisha kuwa kafiri zamani. Wa naudhu billahi min dhalik. Na aliposema wayumsi kafira, na jioni yake anakuwa ni kafiri, yuhtamalu alkufranu binni'am, hapa panachukuliwa ukafiri wake ni ukafiri kwa sababu ya neema atakazokuja kuwa nazo. Pia ni mtihani huo, Mwenyezi Mungu atamjaribu mja wake, kuna kipindi atamshushia neema nyingi. Na wameshaonekana katika tarehe ya ulimwengu waliojaribiwa kwa mtihani wa neema za mali, wamekurupuka wakakaa upande katika njia ya Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu anaposema wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibi wa idha massahu sharru fadhu du'ain 'arid. Na wakati tunapomneemesha mwanadamu a'rada, Utaona neema zile zinamfanya kupuuza mambo yetu, kupuuza amri zetu. Wanaa bijanibi, na anajitenga upande wa Mwenyezi Mungu, anajiweka kando. Haikumhusu ibada tena, haikumhusu kheri yoyote. Yeye sasa ameshughulika na neema ile, ataitumia vipi, atastarehe vipi? Sasa mipango iliyoko pale sasa kichwani mwake ni namna ya kuitumia neema ile. Hakuna tena haja na Mwenyezi Mungu na amri zake. Wanaa bijanibi, lakini mngojee mtu huyo huyo, wa idha massahu sharru, na pindi ikimgusa shari, fadhu duain arid, tahamaki anakuwa ni mwenye madua makubwa makubwa. Ukafiri ule wa jioni unachukuliwa ni ukafiri kwa sababu ya neema, lima yudakhiluhu min almaasi, kwa sababu neema zile ni sababu ya kumchovya yeye katika maasi, na kabla ya kupata neema ile alikuwa maasi hayajui pengine, na kumbe kutokuyajua maasi ni kwamba hajapata kitu tu binadamu. Wakati mwingine akipata kitu basi ni ufunguo wa kwenda kwenye maasi. Sasa inakuwa marafiki wema hana haja nao tena, wale watu waliokuwa nao mara kwa mara katika mambo ya dawa na kukaa kitako na kusoma Qur'ani na kufanya darsa na kuhifadhi Qur'ani, wale sasa hawamfai. Wanaomfaa sasa ni marafiki wengine wanaoshughulika na kutumia neema. Kwa hivyo inachukuliwa ukafiri ule jioni yake umempiga mtu kwa sababu ya neema ambazo zinamsababisha kuingia katika maasi, maasi ambayo almubidati min sahati shukri, yanamtenga mbali katika uwanja wa shukrani. Wayuhtamalu, na vile vile inachukuliwa maana ya ukafiri ule wa jioni. Wayuhtamalu alkufru alhaqiqiyu, na unachukuliwa ni ukafiri wa hakika hasa. Asubuhi aliamka mu'min na jioni yake akaamka kafir, kwa maana ya kurtadi, kuwacha Uislamu hasa. Maana ile mitihani imekuja, kwa mfano mitihani ya neema au mitihani ya mabalaa mbalimbali katika dunia, vita kutokezea na mabalaa ya maradhi, mpaka mtu akaja akawaona wale watu wenye dini nyingine ndiyo watu wanaojiita waokofu, ndiyo watu wanaomtangazia mtu, wewe muamini Yesu tu, ukishamwamini Yesu utapona maradhi yako. Na Mwenyezi Mungu akaja akamjaribu, akaja akaona kama kwamba kapona maradhi kweli. Matokeo yake jioni kufika ile akaamua, hakunifai, natoka. Nimesumbuka muda mrefu na maradhi, nimekuja kupona dakika 10 tu. Uislamu unaonyesha na mushkili mkubwa, huku ndo kwenye haki. Basi yusbihu rajulu mu'minan, mitihani hiyo itakapotokezea ataamka asubuhi mtu mu'min, wa yumsi kafiran, na jioni yake atakuwa kafiri. Imma kwa mtihani wa maradhi, imma kwa mtihani wa kipato. Kipato kile kilimfanya sasa anamtaka mwanamke aliyekuwa si Muislamu, na mwanamke yule amemu overpower uzuri alionao, matamanio ya Muislamu alionayo wa kiume, kwamba hawezi kumkosa mwanamke yule. Mwanamke amemwambia, ukinitaka mimi itabidi unifate katika mila yangu. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, na wala hawatakuridhia Mayahudi na Manaswara mpaka uwafate kwenye mila zao. Tahamaki mwanamke amemuoverpower mwanamume, akakubali kurtadi kwa sababu ya neema alizonazo, akaona siwezi kumkosa mimi huyu, bora niachilie mbali mambo ya dini. Asubuhi alikuwa mu'min na watu wameswali naye alfajiri, lakini kufika jioni kawa kafir, pengine kwa mwanamke tu basi. Badiru bil a'mali salihah, kimbilieni haraka sana mambo mema. Fasatakunu fitanun kaqitai llaili lmudhlim, kwani kutakuja tokezea mitihani na adhabu na misukosuko na namna kwa namna ya misiba kama kipande cha usiku wa kiza. Yusbihu rajulu mu'mina, ataamka asubuhi mtu yeye ni mu'min, wa yumsi kafira, na jioni yake atakuja kufikiwa na jioni hali ya kuwa yeye ni kafir. Yabiu dinahu, atakuwa yuko tayari mpaka kuiuza dini yake. Kama ataonyeshwa milioni kadhaa na akitakiwa aachilie mbali imani hiyo sahihi, Atakuwa tayari yeye kuiwacha imani ile kwa sababu ya zile milioni kadhaa. Hajapata kuona, hajapata kukamata kitita cha noti kiitwacho milioni, hisabu kuanzia milioni, bali hajapata kukamata hata milango ya malaki pengine. Tokea babu zake na babu zake kafanya kazi miaka chungu nzima, hajapata mkononi mwake kushika kitu chenye kuitwa laki. Leo anakuja kuonyeshwa mamilioni, na wale waliompa milioni zile wao kwao wamevunja dola 2-3 tu, pesa kidogo tu. Wakamtaka abadilishe imani ya Kiislamu, abadilishe akhlaki ya Kiislamu. Pengine wamemtaka ajivue imani kama inavyovuliwa kanzu mwilini kwa kutenda mambo maovu, mambo machafu. Wakamtaka mfano Wataliana, Muislamu mwanamke, wamfanyie yeye ndio advertisement, kivutio cha biashara, wampige picha uchi na waweke katika mahoteli yao kwamba tazameni watoto wa Kiunguja walivyo hivi, na sasa chagua upendaye, picha zao ndio kama unavyoziona hizi. Huku hoteli ulipofikia sasa hivi hapa ndani hawa watoto sio kama kwenye picha tu, ndio tulionao, mchague utakaye katika hawa. Na mtoto wa Kiislamu maskini akawa yuko tayari kuona kwamba ile ndiyo kazi ya kumpatia maisha. Akafika mpaka kuwekwa kwenye screen ya television, video kumchukua, watu waonyeshwe kwa vitendo, yuko kwenye screen. Duniani watu wanaona kwamba hivi ndivyo mambo yalivyo Unguja. Kwa hivyo nendeni mkapumzike pale. Sasa ukitaka kupumzika, kajipumzishe pale. Pengine asubuhi mtu alikuwa mu'min, kufika jioni kuonesha kitita kile, akaona jambo jepesi sana kuvua nguo hilo mara moja tu. Wayumsi kafira, jioni yake yeye akawa kafira. Yabiu dinahu, akayuzilia mbali dini yake iliyomtaka ajihifadhi dini yake. Kuna maneno kwenye kitabu cha Mungu yameandikwa hivi: ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, enyi wanadamu tumeteremsha sisi kivazi cha kusitiri aibu zenu, cha kusitiri tupu zenu, na mapambo mbalimbali tumekuteremshieni mjipambe. Walibasu taqwa khair, na kivazi cha ucha Mungu ni bora zaidi. Dhalika khair, walibasu taqwa khair, dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Hizo ni katika dalili za Mwenyezi Mungu ili wapate kukumbuka watu. Sasa mtu akajivua na aya hizo, akaona mtavua, mtajikashifu kwa kupata sabili tatu. Yabiu dinahu, hii ni namna mojawapo ya kuuza mtu dini yake. Au akawa yuko tayari kutoa fatwa ambazo anazijua kwamba hizi ni makosa, akawaendekeza na kuwatii watu wa duniani kwa kuchunga maslahi yake, kwa kuchunga kipato chake kidogo cha kidunia, akakubali kutoa fatwa ambazo ni dhidi ya itikadi iliyo sahihi ya Uislamu, dhidi ya itikadi sahihi ya Uislamu. Mathalan, anaulizwa mtu mwanachuoni, nini habari ya kupiga ramli, si makosa haya? Basi mwanachuoni afika hadi ya kujibu ya kwamba kwani unapokwenda hospitali wewe daktari akakumulika kwa x-ray, si anakuchunguza maradhi yako ulionayo ndani? Na x-ray si inakwambia ya kwamba kifua chako kimeharibika, kifua chako kimejaa moshi, ini lako liko namna kadhaa kadhaa, na mfupa unaonekana uliovunjika, umepata fracture kwenye mguu. Basi na hii ramli ni kama x-ray, ndio tunatazama hivi, tunafanya tunakuona sasa. Lakini kuona kule kwa x-ray tofauti kabisa na huko kuona anakojigamba yeye. Yeye katika ramli yake hauoni mfupa uliovunjika, haoni kifua chenye kujaa moshi ndani, isipokuwa anaona wabaya wake ni wazee wake, ndio waliomrogea wanawe, ndio waliomfanyia vya kumfanyia, alimradi namna kama hiyo. Hiyo ni fatwa anaitoa mwanachuoni katika vyombo vya habari, Ambavyo Waislamu hutegemea labda masuala yao yanajibiwa mle ili wapate kujua dini yao, basi mwanachuoni anakubali kujibu fatwa kama hizo kwa sababu ya pato dogo la kidunia, maana yeye mwenyewe ndiyo anafanya kazi ile ya ramli. Atajibuje kuwa ramli ni makosa na hali ya kuwa yeye wanamwendea watu kufanya? Mwenyezi Mungu ramli ameikusanya na mambo matatu pamoja, na akaliweka la ramli mwisho kuonyesha stage ya madhambi namna ilivyo. Hiyo ramli imekaa mwisho kwa sababu dhambi zake ziko top, kileleni, kwani hiyo ramli ndio inamfujia mtu imani upande wa Mwenyezi Mungu na kumkabidhi madaraka kiumbe wa Mwenyezi Mungu, ukamfanya ana mambo ya kiungu, kosa lake limekuwa kubwa zaidi. Yale mengine madogo madogo, aya nyingine zimekuja, faqad dhalla dhalalan ba'ida, huyo kapotea upotevu wa mbali. Au nyingine, waman yushrik billahi faqad iftara ithman azima, amezusha dhambi kubwa. Na nyingine, waman yushrik billahi fakaannama kharra minas samai, kama kwamba yeye ameporomoka kutoka juu mbinguni. Amali zake ina maana kwamba zote zinaharibika. Fatakhtafuhu at-tayru, ndege wakawa na mdonoa donoa huko angani. Au tahwi bihi rihu, au akapeperushwa na upepo, fi makani sahiqi, kufikia pahala hapajulikani wapi, mbali kabisa. Na aya nyingine zikazungumza, man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu ameharamisha kabisa kabisa pepo. Stage ya tatu hiyo ansabu, na mwisho kabisa ikawekwa azlamu, kupiga ramli. Wal azlamu, na kupiga ramli. Hapa kifani ya balagha zinakwenda steji hizi kwa sababu ya kuonyeshwa kila moja ni kubwa kuliko mwenziwe, na azlam imewekwa mwisho kabisa kutokana na ukubwa wake, kupita ansabu, kupita kamari, kupita ulevi hii ramli, kwa sababu ramli inakufisidia imani kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametangaza waziwazi kumtuma mtume wake, qul, waambie Muhammad waja wangu, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna yoyote ajuae kuanzia walioko mbinguni viumbe na walioko ardhini, hakuna ajuae ghaibu ila Mungu mmoja peke yake. Ukimkubali mtu anajua ghaibu namna ya ramli hii, ina maana ya kwamba umemfanya yeye na Mungu sawa sawa. Na Mtume akasema, man ata arrafan. Utapita wapi katika masala ya ramli kuisawazisha na x-ray bwana? Man ata arrafan, yoyote mwenye kumwendea mpiga bao au munajiman, au mwenye kutizamia nyota, akakwambia nyota yako wewe kwa mujibu wa harfu za majina yako yalivyo, au mujibu wa tarehe yako uliozaliwa nayo, nyota yako wewe ni simba, au nyota yako wewe ni nge, au nyota yako wewe ni hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo ikawa anakuagulia mambo yako, ikiwa kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Yoyote atakayemwendea mpiga bao na mwenye kutoa habari kwa njia ya nyota, au kahina, au akamwendea kuhani ambaye anajigamba kwamba shetani anakuja anamwambia maneno, kisha yeye anapandwa shetani, kisha anatoa jawabu pale. Yoyote atakayewaendea watu hawa, fasaddaqahu bima yakulu, kisha akamsadiki kwa yale atakayoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyu amekanusha yote aliyoteremshiwa Nabii Muhammad. Na kama amekwenda tu kwa kufuata ushabiki, hakuamini, lakini kule kwenda tu kwa watu hawa, la tuqbalu lahu salatuhu 40 yawman, swala yake haikubaliwi muda siku 40. Siku 40 alizoswali zote zimekuwa habaa manthura. Na mtu kuswali kwenyewe anaswali vipi? Kwani hizo swala zenyewe zinaswaliwa kwanza ndizo? Hata aambiwe mtu siku 40 wewe uko zero, hakuna kitu. Ikiwa hazikufutwa tu siku 40 basi nanga zinapaa. Sikwambii tena hicho kilichopatikana kifutwe, na ndio kitu ambacho mtu ategemea sana ya Kiyama. Kwa hivyo yabiu dinahu, mtu anafika kuuza dini yake kwa pato dogo la kidunia. Anaweza kutoa fatwa ya kidini kumfisidia Muislamu mwenziwe imani yake. Maksud si kwa sababu ya ujinga, kwa sababu aya za Qur'ani ziko wazi kuhusu ramli, Hadithi za Mtume ziko wazi, hakuna pahala popote pa kupita kwa hakika. Yabiu rajulu dinahu, anauza mtu dini yake. Anauza mtu dini yake namna gani? Bitarki dinihi, imma kwa kuacha dini yake, hata kama ataacha baadhi ya siku haswali, mara kafanya, imekuwa anauza dini yake. Bila shaka kuna pato la kidunia limemfanya aache kufanya ibada. Biaradhin, kwa sababu ya pato la kidunia. Bimata'in, kwa sababu ya matumizi ya starehe. Wa hitamin, na mambo mbalimbali min dunia ya kidunia. Kaan yustahilla mala akhihi, kama vile kwamba anaihalalisha mali ya nduguye kuila ni halali, akimkopa hamrejeshei, anahalalisha kumuibia, kumnyang'anya, imekuwa yeye kaacha dini yake kwa hakika. Yabiu rajulu dinahu. Au yastahilla riba, au akahalalisha pato la riba, akimkopesha mtu anamwambia ikifika tarehe kadhaa kadhaa lazima uniletee mimi mara mbili kuliko nilivyokupa, na kama utashindwa basi nyumba yako mimi nitaipiga tanji. Kama unataka nikupe sasa kuona hii nitakupa sasa hivi, lakini mambo ndo kama hivyo. Akawa yote haya halalisha, hii imekuwa yote ni katika kuuza mtu dini yake. Yabiu rajulu dinahu bi'aradhin min ad-dunya, kwa pato la kidunia. Rawahu Muslim, hadithi hii ameisimulia Imam Muslim. Madha yufidu hadha alhadith? Kwa ufupi inafidisha nini hadithi hii? Badiru bil a'mali salihah fasatakunu fitanun ka qit'i al-layli al-muzlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan, na jioni yake mtu anakuwa ni mu'min, wa yusbihu kafira, na asubuhi anaamka kafiri. Jioni alikuwa mu'min na asubuhi kawa kafiri. Yabiu dinahu, anafika kuuza dini yake, bi'aradhin min ad-dunya, kwa pato la kidunia. Madha yufidu hadha alhadith? Hadithi hii inafidisha nini? Kwanza kabisa wujubu tamassuki bidini. Mtume anakusudia hapa wajibu wa kushikamana na dini barabara. Asifanye mchezo mtu anapokuwa katika dini, ashikamane na dini barabara, asifanye dharau, asifanye ulegevu. Anapokamata dini awe hana maskhara, yuko serious sana na dini, akiswali, akifunga, alimradi amekamata miko ya dini sawa sawa. Na pia hadithi inafidisha walmubadarati ila al-amali salih, na kukimbilia kufanya mambo mema, kabla an tahula almawani'u, kabla hayakuja mambo ya kuzingia ikawa mtu hawezi kufanya tena kheri ile, wal awaiq dunahu, na kutokezea na maafa kinyume na kheri hiyo. Na vile vile hadithi vile vile inafundisha al-isharatu ila tatabu'i al-fitan. Kuna ishara katika hadithi hii ya kwamba mitihani itakuwa inafuatana, al-mudallatu al-akhirah, mitihani itakuwa inafuatana, almudillatu, mitihani ya kuweza kupotosha watu akhiri zamani. Kila zikikaribia zama za ulimwengu kumalizika, basi ile mitihani itakuwa inaongezeka zaidi. Wa kullama inqadat fitnatun, na kila itapokuwa inamalizika fitna moja, aqabaha fitnatun ukhra, itakuwa inafuatia nyuma yake fitna nyingine kubwa kuliko ile. Hivi ndivyo Mtume anaashiria ya kwamba kadiri ya watakaokuja kuishi duniani watapambana na mambo magumu zaidi. Sisi tunaoishi sasa, basi tulionayo haya ni madogo sana, kadiri ya ulimwengu unavyouona sasa hivi kuharibika kwake, basi madogo sana. Baada ya miaka 10 tu, tizama tena kama utakuwa hai, dunia itafika stage gani? Na baada ya miaka 30 kama utakuwa hai, uitazame tena dunia ikoje na maovu yakoje. Ikiwa sasa katika magereza hakuna kijana wa miaka 40 au 50, basi unawaona ni watoto wa miaka 16, 15, 18, 20, 22, basi hali itakuwa mbaya zaidi baada ya miaka 10. Na chenye kuwapeleka majela yale inakuwa ama ni kuvunja nyumba za watu, kuiba, kuvunja motukari za watu, kuchomoa mifukoni, kupanda juu, kukatakata madirisha na kufanya hivi na hivi, na pengine ni ulevi wa unga na bangi na hivi na hivi. Basi kadiri dunia inavyokwenda mbele, mtakuja kuyashuhudia mambo mabaya zaidi.
Hivi ndivyo inavyoashiria hadithi ya Mtume, al-isharatu ila tatabu'i lfitani, ishara ya kufuatana mitihani, almudilla, yenye kupotoa, akhiri zamani, katika mwisho wa ulimwengu. Wa kullama inqadat fitnatun, na kila itapokuwa inamalizika fitna moja, aqabaha fitnatun ukhra, nyuma yake inafuatia fitna nyingine. Wa qala Allahu ta'ala min shururiha, atukinge Mwenyezi Mungu mtukufu na shari ya fitna hizo. Hadithi ya pili, athani an Abi Sirwa, kutokana na Abi Sirwa bikasri sini almuhmala. Sirwa inasoma kwa kisra ya sini iliyowachwa bila kidoto, wa fathiha, na vile vile inasoma kwa fatha yake vile vile, Sarwa au Sirwa. Yeye anaitwa kwa jina Uqba ibn al-Harith radhiyallahu anhu, qala, amesema bwana Uqba ibn al-Harith ambaye huitwa Abi Sirwa, baba yake Sirwa. Inaonyesha kwamba alikuwa na mtoto akiitwa Sirwa au Sarwa, lakini yeye mwenyewe jina lake ni Uqba ibn al-Harith radhiyallahu anhu. Qala, amesema sallaitu waraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil Madina al-asra, nilisali mimi nyuma ya mjumbe wa Mungu Madina swala ya asiri. Fasallama, kisha mtume akatoa salamu. Baada ya kutoa salamu tu, ikawa si kawaida yake mtume siku hiyo. Kawaida yake mtume akitoa salamu kwenye sala huwaelekea maamuma na akakaa kitambo kidogo kiasi cha kuondoka wale wanawake walioko nyuma kule, na yeye mwenyewe mtume huondoka. Anapoondoka kuna nguzo maalum ndani ya msikiti wa mtume Madina. Akenda mtu kufanya ziara msikitini Madina pale, akimpata mtu anaofahamu msikiti ulivyo, atamuonyesha hapa ndo nguzo ambayo mtume akikaa kufanya dhikri zake baada ya sala. Huondoka mtume pale, anakwenda kukaa pahala maalum. Hapo mtume anazama kimya na nyuradi zake hapo. Hakuwa akibaki mtume moja kwa moja na kungojewa atoe fatha, aombe dua na watu kuitikia. Ikimalizika sala, mtume anasubiri kidogo tu kiasi cha kuondoka wanawake nyuma, kisha baadaye anajitenga pembeni. Kuna nguzo maalum mpaka leo imewekewa alama nguzo hiyo, wameijengea jengea kama vigazi hivi, huwa anapanda baada ya siku muadhini kuadhini kwenye nguzo hiyo. Utaambiwa hapa ndipo alipokuwa anakaa bwana mtume baada ya swala kufanya dhikri zake hapa. Au atatoka polepole mwenyewe aingie nyumbani kwake kwa ajili ya kuswali sunna za baadia, maana mtume sunna zote akipendelea kuswali nyumbani, na nyumbani kwake ilikuwa ni karibu sana na msikiti. Ukishafungua mlango unaingia nyumbani kwake, ukifungua mlango unaingia msikitini. Hiyo ilikuwa ndo masafa ya nyumba ya mtume na msikiti. Siku hii ikawa mtume kalifanya jambo si kawaida yake. Baada ya kutoa salamu tu katika sala ya alasiri, thumma qama musri'an, kisha mtume akanyanyuka mwenye haraka, tena haraka zake zile, fatakhatta riqaba nnasi, akawa anapiga hatua kwenye shingo za watu msikitini, mbio mbio anatoka msikitini. Ilikuwa si kawaida yake, hajapata kufanya hivyo mtume. Fatakhatta riqaba nnas, akawa ananyanyua hatua kukiuka shingo za watu, ila baadhi hujari nisaihi, na haraka zile anakimbilia kwa baadhi ya vyumba vya wakeze. Watu kuyaona yale siku ile, fafazia nnasu, wakafanya hofu watu, kumetokea nini? Mbona hivi mtume wa Mungu leo? Ikawa watu wamekaa kichungu kichungu, wana wasiwasi nini kimetokezea, na wanasubiri pengine akitoka nje mtume atatoka na wahi, pengine wahi mzito sana, sijui kuna watu fanya makosa mle na hivi na hivyo, na kidogo watu watetemeka sasa. Fafazia nnasu min suratihi, wakawa wamehofu watu kutokana na ile haraka yake mtume aliondoka nayo pale msikitini. Fakharaja alaihi, kisha baadaye mtume akawatokea tena wale watu. Faraa annahum qad ajibu, akaona ya kwamba masahaba wake wamestaajabishwa min suratihi, na ile haraka yake aliondoka nayo. Qala, mtume akawatoa mushkili masahaba, Akawatoa hofu, akasema kuwaambia, msinione kwamba nimefanya jambo nilokuwa sikulifanya siku zote. Haraka zangu zile, dhakartu shay'an, nimekumbuka kitu mimi, min tibrin, kipande cha dhahabu au fedha ambacho hicho kilikuwa kimekuja kwa ajili ya sadaka. Mimi nikawa nimekumbuka kwamba sikuwahi kukitoa sadaka kipande kile, na Mtume alikuwa hakubali kubakisha wema wowote ambao hajaufanya. Katika mlango huu wa kukimbilia mema, Mtume kaonyesha kimatendo, practically, vipi yeye mwenyewe namna anavyokimbilia wema, hakuna ajizi. Ameswali ndani ya swala ikapita fikra zile kwamba kuna kipande cha dhahabu kimekuja katika mali ya sadaka, hajakitoa sadaka, akakimbilia ende akafanya kazi ile kabla Mwenyezi Mungu hajamteremshia raibal malun, msiba wa mauti. Akawaambia masahaba, dhakartu shay'an min tibr, mimi nimekumbuka kitu katika kipande cha dhahabu au fedha, indana, ambacho kiko huko kwetu. Fakarihtu, nikachukia mimi, an yahbasani, kuja kunizuilia mimi mauti. Fa amartu biqismatihi, ndo nimekwenda huko ndani kutoa amri kigawanywe kile haraka haraka kitolewe ndani ya nyumba yangu. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii amesimulia Bukhari. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya ya Bukhari imekuja hivi, kuntu khallaftu fil baiti tibran, nilikuwa mimi nimewacha huko nyumbani kipande cha dhahabu au fedha, mina sadakati, katika mali ambayo ilikuja itolewe sadaka. Fakarihtu, mimi nikachukia, an ubayitahu, kukilaza mpaka siku ya pili. Sasa ninaona kwamba nimekikumbukia mimi alasiri sasa hivi. Na atibru, neno tibru, qita'u dhahabi au fiddatin, ni kipande cha dhahabu au fedha, huitwa kwa lugha hiyo ya tibru. Tayeb, lughatul hadith, lugha ya maneno yaliyomo katika hadithi hii, pale aliposema fatakhatta riqaba an-nas qata'a sufufa hala julusi an-nas, amekata safu bwana Mtume hali ya kwamba watu walikuwa wamekaa kitako. Ndipo walipostaajabu masahaba, leo vipi mambo haya? Na amekimbilia kwenye hujari nisaihi, jamu hujratin. Hujari ni wingi wa hujra, ikiwa moja chumba huitwa hujra na vikiwa vingi hujari. Ismun lilmanzil, ni jina moja katika mambo ya nyumbani. Na neno fafazia khafa, fazia kwa pale itamaana kwamba wameogopa masahaba. Na kwa nini wakafanya hofu? Liannahu khalafa adatahu, kwa sababu Mtume alikuwa amekwenda kinyume na dasturi yake namna anavyoondoka pale kwenye swala. Fa innahu min adatihi sallallahu alayhi wasallam, kwani katika dasturi yake bwana Mtume anapoondoka kwenye swala haondoki vile. An yamshi alhuwaina, huondoka polepole kabisa, ima atakaa kitako chini ya nguzo fulani hivi afanye yuradi, au atakwenda zake ndani, lakini mwendo unakuwa polepole kabisa. Na aliposema nachelea an yahbisani, kuja kunizuilia mimi, ay yushghiluni tafkiri fihi, kuja kunishughulisha mimi fikra kuhusu mali ile, ani tawajjuhi wal ikbali ala Allah, kuhusu mimi tena kumwelekea Mwenyezi Mungu, pengine dhahabu ile ije inishawishi nifikiri. Unajua tena mali ndo mali. Mtume wa Mungu ameogopa mali ile kuweko nyumbani kwake, fikra zake zikawa zimetawaliwa na mali ile, hata anapofanya ibada ikawa ibada zile zinafanywa ndivyo sivyo. Na hivyo ndivyo binadamu anapokuwa, anapopata kitu kipya mathalan, na kitu kile ikawa ni miongoni mwa mali, wallahi ndani ya swala anakorokocheka mtu vibaya sana kwa kufikiria kile kipya alicho nacho. Kanunua nyumba hivi, kanunua nyumba hivi, basi ndo kwanza anunue nyumba, basi wallahi ndani ya swala inakuja ile, sasa nishapumzika, sasa nishapata kivuli, na vile vyumba sita vile, basi mie na wanangu safari hii itakaa vizuri. Ndani ya swala zinakuja fikra zile.
Kafanya biashara kapata faida nzuri kabisa kuliko mara zote, akifunga swala inakuja ile. Mtume ameogopa mali ile ambayo tokea hapo si yake, tokea hapo ni mali iliyokuja imewekwa pale temporary kwa muda mfupi tu, itatolewa sadaka baadaye. Ameogopa kuja kumzaini katika akili yake kwamba kuna kitu ndani ya nyumba yake, kipande cha dhahabu hivi na hivi na hivi, upesi upesi akikimbilia kukitoa. Hivi ndivyo namna ya Mtume alivyoonyesha yeye mwenyewe namna anavyokimbilia khairati. Afada alhadith, imefidisha hadithi hii kwanza, istihbabu takhallus mimma yushghilu alqalb an Allahi ta'ala, pendekezo la kujiepusha mtu na jambo lolote la kuushughulisha moyo kutokana na Mwenyezi Mungu mtukufu. Kama utauona moyo wako utashughulishwa na Mwenyezi Mungu, iwe humjali, humkumbuki, humwabudu vyema, basi inatakikana jambo lile lililoko mbele yako ulihamishe. Mtume ameamrisha nyumbani kwake hata pazia liondoshwe, kwa sababu litamwingilia kati na ibada zake. Mtume alipewa guo na bwana Abi Jahmi. Guo lile lilikuwa lina kidogo mistari mistari inafanana na maguo ambayo akivaa wafalme, majuba mazuri sana, nakshi yake lilikuwa ni la kiajabu ajabu. Mtume alilivaa na akaswalia guo lile, aliporukuu akajiona namna nyingine kabisa, kama si mjumbe wa Mungu, kama ni mfalme katika wafalme majeuri. Alipomaliza swala yake akasema, jamani, chukueni guo la Abi Jahmi, mpelekeni mwenyewe, tena mumfahamishe kwamba mimi silirejeshi kwamba nimechukia, kanipa kitu mwenyewe zawadi, si sadaka. Mapenzi yake anampa mtume wa Mungu ambaye sawa sawa kabisa jambo hilo. Mtume alikuwa hali sadaka, ukimwambia kwamba hii sadaka atapata masahaba wake, lakini kama utamwambia hii ni hadia, zawadi, atatumia na yeye mwenyewe, ikiwa chakula, ikiwa kivazi. Ni sawa sawa kutokea Muislamu wa chini kumpa zawadi mtume wa Mungu, sawa sawa kabisa, wanakuza mapenzi yao wenyewe. Mwambieni Abi Jahmi alibadilishie kama ana nguo nyingine anipe. Hili alhatni fi salati, limenishughulisha katika sala yangu, nimeswali ndivyo sivyo. Mtume wa Mungu, mtume wa Mungu anashughulishwa hata na nguo ndani ya swala, mtume wa Mungu. Na hakuna atakayetokezea kufikia angalau 1 juu ya 8 katika ucha Mungu wa mtume. Maana kapewa nishani na Mola wake, anaambiwa wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe uko juu ya tabia tukufu. Na tabia ndiyo kitu kitukufu zaidi. Hata mtu kama anaabudia Mungu namna gani, kama tabia zake mbovu, basi ibada zake zote zitakiwa. Cheti atengenee kwenye tabia. Mwenyezi Mungu anamtakasa mtume wake kwamba katengenee kwenye tabia, ina maana kwenye ibada ni number one, first class, kafit kabisa kwenye ibada, kwa sababu akitoka kwenye ibada tabia zake ni tabia za kiajabu kabisa. Ibada lazima iambatane na tabia nzuri, lugha yako iwe nzuri, unajua cheo cha kila mmoja, cheo cha mwalimu wako unakijua, cheo cha mkubwa wako unakijua, cheo cha wazee wako unakijua. Si kama utasema naye mzee wako kama unavyosema na mdogo wako, si kama utasema naye mwalimu wako kama unavyosema na rafiki yako wa kawaida tu. Sasa Bwana Mtume pamoja na kutajwa vile kwenye Qur'ani kwamba yeye yuko juu ya tabia tukufu, anakuja kuathiriwa na vitu vidogo sana katika swala, kama guu la Abi Jahmi na pazia alolifunga Bibi Aisha nyumbani kwake, mlikuwa na taswir kwenye pazia lile. Mtume alimwambia Bibi Aisha, amiti anni kiramaki hadha, niondolee pazia lako hili, fa innaha la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati, kwa sababu hizi taswiri zake zilizomo humu haziachi kuniingilia kati mimi katika swala zangu. Hadithi hii inafidisha istihbabu takhallus mimma yushghilu alqalb an Allah ta'ala, pendekezo la kujiepusha na kujitakasa na lolote lenye kushughulisha moyo upande wa Mwenyezi Mungu mtukufu, hata vitu vidogo vidogo usidharau. Kuna baadhi ya visajada vinaitwa vijisajada, miswala sajada Ndani yake mna drawing, na waliofanya si Waislamu, yatokea China. Ukitazama made in China, vingine waliofanya hata si Waislamu, wamepiga drawing ya Al-Kaaba na wala hawakuipata Al-Kaaba wala msikiti sivyo ulivyokaa. Wakajaribu kuwadanganya Waislamu kwamba sajada ile kuwachorea msikiti wa Mtume wa Madina, wala sivyo kabisa ulivyokaa msikiti wa Mtume wa Madina. Sajada zile ikiwa Mtume kaathiriwa na guo la Abi Jahmi na kaathiriwa na pazia nyumbani kwake, je, sajada zile zenye picha picha za Kaaba na makamu Ibrahim na pengine sajada nyingine, kuna vichwa vya binadamu vinatufu katika Kaaba, vipi vitafaa kusujudia katika misikiti viswala vile? Vipi vitafaa? Je, moyo ni kweli haushughulishwi na vitakataka vile? Haathiriwi mtu akaanza kutizama tizama mpaka akatoka kwenye swala yake kwa muda fulani, drawing zile zikamchukua kutizama tizama kwa muda fulani, akaja akajishtukia anaisoma tahiyatu katika nafasi ya sura Fatiha, yuko wima juu, anajishtukia yuko pahala hivi anamsalia Mtume katika wima, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Anashtukia kwamba mimi niko wima hapa ni alhamdu, kumbe alikuwa kusoma tahiyatu. Kachukuliwa pengine fikra zake na vijichorochoro vilioko chini pale. Na baadhi ya misikiti kuna mambo mengine mabaya zaidi. Utaona kuna picha picha zimewekwa mpaka za Nabii Ibrahim ati anamchinja mwanawe Ismail ndani ya msikiti, mbele kabisa vimewekwa. Nani aliyekuwepo wakati huo akaona hiyo style aliyomweka Ibrahim mwanawe Ismail? Na halafu utaona kwamba misikiti inanakishiwa Qur'ani nzima kuandikwa ndani ya msikiti, na misikiti mingine, misikiti mikubwa mikubwa mitukufu sana, unaweza ukasema kwamba ina ubaya gani? Mbona Baitillahi al-Haram au mbona msikiti wa Mtume wa Madina imeandikwa Qur'ani? Ukitupa macho juu kabisa huko utaona angalau wameweka juu wale. Misikiti mingine maskati, Qur'ani imezungushwa kwenye kuta zote nne za msikiti. Huu ukuta wa mbele huu unasoma sura hapa, umefunga swala pale, humu katika ukuta mbele unazisoma sura kwa hati kubwa, zimenakshiwa maandishi rangi ya dhahabu. Nimeona kwa macho yangu maskati, si msikiti mmoja, msikiti miwili, nakshiwa sana Qur'ani imeandikwa vitu vile, ingawa ni Qur'ani, kwa wakati ule mtu itamtoa katika kuzingatia swala yake, angalau atakuwa anatizama nakshi za zile hati zilivyokaa vizuri, na mengine mengine mengi. Kwa hakika hadithi hii inafundisha kujitakasa mtu na jambo lolote ambalo litaufanya moyo wake ushughulishwe na jambo la Mwenyezi Mungu. Wastihbabu almubadara, na pia hadithi inafundisha kukimbilia haraka haraka ila amali alkhairi, katika matendo mema, kama Mtume vile alivyoondoka pale kwa haraka kukimbilia kutoa amri kwake, ile mali iliyoko kule itolewe sadaka. Halafu hadithi hii vile vile inafundisha hivi: jawazul istibanati, jawazul istinaba, inajuzu kuweka unaibu, watawkili, na kuweka uwakala, fi sarfi sadaqati, katika kuitoa sadaka, ma'al qudrati ala mubashara, pamoja na uwezo mtu alionao wa kufanya mwenyewe. Anaweza akamwakilisha mtu, anaweza akamweka mtu naibu wake, e bwana, wewe kitu changu hichi nataka unipelekee, watafute maskini za Mungu wape na kadha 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 kadha. Inajuzu kufanya unaibu kama alifanya Mtume. Mtume kenda katoa amri ndani kwake kwamba ile dhahabu au fedha itolewe sadaka. Kwa hivyo hadithi hii inajihusisha vile vile al-istinaba, kuweka unaibu, wa tawkil, na kuweka uwakala, fi sarfi sadaqati, katika matumizi ya sadaka, ma'a al-qudrati ala al-mubashara, pamoja na mtu kuwa ana uwezo mwenyewe wa kuifanya kazi ile. Wallahu a'lam.